Kikosi cha Simba chenye jumla ya nyota 22 kimekwea pipa kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas unatarajiwa kuchezwa Februari 23 nchini Ivory Coast. Ipo wazi kwamba huo ni mchezo wa pili hatua ya makundi, ambapo katika mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa ubao ulisoma Simba 1-1 ASEC Mimosas. Bao la Simba lilifungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalty iliyosababishwa na Kibu Dennis Mkandaji. Kwenye msafara wa Simba umewajumuisha makipa watatu ambao ni Aishi Manula, Ali Salim na Hussein Abeli. Upande wa ulinzi ni Shomari Kapombe, Israel Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, Henock Inonga, Chemalone, Kennedy Juma na Hussein Kazi. Eneo la viungo kuna Babacar Sali, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Abdalla Hamisi, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis, Luis Miquissone, Clatous Chama na upande wa washambuliaji ni Pa Omar Jobe na Fred Michael. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, Ahmed Ali, amesema kuwa mpango mkubwa ni kutafuta ushindi kwenye mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa kila timu kutafuta matokeo. Ipo wazi kwamba kipa Ayoub Lakred atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na kadi za njano, huku kiungo mshambuliaji Willy Onana yeye bado hajawa fiti. Wengine ambao hawapo kwenye kikosi hicho ni Ladack Chasambi, John Bocco ambaye ni nahodha, Saleh Karabaka, Kramo, Edwin Balua ambaye ni ingizo jipya kutoka Tanzania Prison. Tunakwenda Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi ya mabingwa Afrika ambao ni muhimu kwetu kupata ushindi. Hivyo mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi kuelekea kwenye mchezo wetu. Wapo wachezaji ambao watakosekana kutokana na sababu mbalimbali kutoka kwenye benchi la ufundi, wengine ni kutokana na kutokuwa fiti. Duchu ameweka wazi kwamba wanatambua utakuwa ni mchezo mgumu, lakini wanakwenda kuwakilisha vema bendera ya Tanzania kimataifa. Hautakuwa mchezo mwepesi na hatuna kazi nyepesi. Kikubwa ni kuona kwamba tunapata ushindi kwenye mchezo wetu ambao ni muhimu kupata matokeo. Naitwa Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe, place to be.